Siku ya leo itakuwa juu ya upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kichwa cha habari ya siku ya leo kitakuwa juu ya upendo. Najua wengi tunajua upendo ni nini, na wengi tunaelewa upendo ni nini, na wengi tumeshasikia ama hazikui kwa sababu ya kukosa upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa nyingi zimeachanika kwa sababu upendo umepungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo ni kila kitu. Neno upendo, hiyo ndio amri kuu ambayo tuliachiwa sisi tukiwa kama wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ukiwa na upendo utakuwa umezishika hizo amri zote, ziko chini ya upendo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukinipenda mimi hautaniibia. Si ni kweli? Ukinipenda mimi utaniheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo amri zote, amri 10, sasa zinabakia 9, ziko chini ya amri moja ambayo ni upendo, ambayo ndio amri kuu ambayo tunayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hizo amri zote ambazo tuliachiwa kama mwongozo wetu wa kutuongoza, ikiwa utakosa upendo, hakuna amri hata moja ambayo unatimiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipenda mtu utamuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipenda mtu utamtusi. Ukipenda mtu utamuibia kitu chake.
Hapana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hizo amri zote ziko chini ya amri moja ambayo ni upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunahimizwa ya kuwa na tunaambiwa wazi na Biblia ya kwamba bila upendo sisi si chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanarudi yanaongea kuwa hata kama wewe utaomba vipi, hata kama unasalimiana na malaika, Bwana asifiwe, hata kama wewe ni ndugu ya malaika, lakini kama ukikosa upendo ndani yako, vitu zote ni bure.
Amen.
Kasoro ikinati, si ndio? Ukikosa upendo hakuna chochote. Ningependa msomaji wangu uko tayari, nataka twende kwa haraka. Lakini hatuelewi, je, maana ya hii neno upendo ni nini? Kuna mtu anaelewa maana ya upendo? Neno upendo, kuna mtu anaelewa maana yake? Anaweza kutufafanulia kidogo ili yule mwenye haelewi, ama kama hauna upendo ama unao lakini haujui kama ni upendo, ajue kumbe ile kitu niko nayo ni upendo. Ninavyoelewa mimi ni kutokuonyesha utofauti kati yako na jirani yako. Ina maana gani? Uonyeshe ushikamano. Bwana asifiwe. Ni kutokuonyesha utofauti kati yako na huyo jirani yako, lakini ukimwonyesha kama kuna utofauti wowote, automatically hakuna upendo, na hapo ndipo tunaanza kuvunja upendo kutoka. Bwana asifiwe. Tukianza kujionyesha sisi vile tuko famous, hapo ndipo tunaanza kupunguza upendo kutoka. Bwana Asifiwe. Tunajiona sisi ndio tuko zaidi ya wale wengine, na hapo ndipo tunaanza kutupa watu hata kwenye kanisa mmoja mmoja, kwa sababu wewe unajiangalia wewe peke yako, hautaki kuangalia yule mwenzako. Je, yuko wapi? Anapitia nini? Kwa nini? Bwana asifiwe. Lakini tukikuwa na hiyo kwenye kanisa ama tukikuwa na hiyo kwenye familia, tukatae kujiangalia sisi wenyewe, tutakuta kama watu tuko pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Usijithamini wewe peke yako, jaribu kuangalia na yule mwenzangu vipi? Je, nina chakula ninakula mimi? Je, mwenzangu anacho? Nina mavazi ninavaa vizuri? Je, mwenzangu anayo? Mwenzangu anapitia changamoto fulani na fulani. Je, nitamsaidia vipi? Hiyo ndio maana ya upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa unafanya hayo, basi unaonyesha upendo na upendo ambayo Mungu alituachia. Bwana asifiwe. Najua kuna aina nyingi za upendo, zipo nyingi, lakini upendo ninaozungumzia ni upendo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio upendo ambao nimeambiwa nizungumze. Msomaji anisomee Yohana 3:16, Yohana 3:16. Tutakuwa tukisonga kwa haraka zaidi. Bwana asifiwe.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Kwa maana jinsi hii, somo la Sunday school. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ina maana ukipenda mtu lazima utafanya kitu ambacho kitamfurahisha ama kitamuokoa wakati ambapo ameingia kwenye tatizo. Bwana asifiwe. Mungu aliangalia dunia akaona watu wameasi, watu ni dhambi tu kwenye dunia. Akaangalia hakuna hata mmoja aliye msafi. Lakini kwa ule upendo ambao alikuwa anatupenda sisi wanadamu, akasema hao watu kwa sababu ninawapenda, sitawaacha wakaangamia. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema akamtuma mwana wake wa kipekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wake mmoja aliyekuwa naye. Kwa sababu gani? Akuje akomboe ulimwengu, akuje ateswe, auawe, achomwe mikuki, alafu ndio ulimwengu ukombolewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo kitu inatuonyesha vile Mungu mwenyewe alitupenda. Bwana asifiwe. Mungu alitutolea dhabihu ya damu ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu alitutolea sadaka kwa sababu ya kutukomboa kupitia kwa damu ya mwanadamu. Na ndio maana saa hii tunaweza tukasimama tukatangaza Injili. Ni kwa sababu gani? Kuna sadaka tulitolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii inaonyesha vile Mungu mwenyewe alitupenda. Hakuangalia kuwa huyu ni mwanangu mmoja, nikimtoa vipi itakuwaje? Hakuangalia hiyo. Alichokiangalia ni kwamba nitasaidiaje wale wanangu ambao wanateseka.
Wakati ambapo mtu anapita kwenye matatizo, inafaa sisi kama majirani, sisi kama watu wake wa karibu, tusiangalie ile mali ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie, je, tumsaidie aje huyu mmoja? Na huu ndio upendo ambao tunauzungumzia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukitaka kusonga kama kanisa, tukitaka kanisa letu liwe kubwa, lazima tuangalie namna ambayo tutaalika upendo kwenye kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuangalie namna ambayo tutatembea kwenye upendo. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi. Usiangalie huyu fulani kwanza ni maskini na mimi hata si type yangu. Wanasemanga ati si type yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani watu wanataka waombeane kwa viwango, na hiyo ndio inafanya wale watu ambao hawana hiyo neema ambayo umepata wanajidharau. Kwa sababu gani? Unaonyesha kutengamana nao. Lakini kama nitakuja nikuwe na mali Mungu amenibariki, alafu nione mwenzangu anateseka, niende nimshike mkono nimwambie fulani, mbona unateseka? Kuja nikuonyeshe. Alafu nikamwelekeza njia nzuri ambayo anaweza akapita akafika kwenye mafanikio. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mtu hataonyesha utengamano wowote na mimi, kwa sababu atajua huyu ndio mtu ambaye amenitoa kwenye umaskini na mpaka kunifikisha hapa. Lakini nikimwona anateseka alafu nikaassume, Bwana asifiwe,
Amen.
nitakuwa ninampoteza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Yesu angeliangalia mtoto wake aseme hapana, huyu mtoto wangu mimi siwezi nikatoa kwa sababu ya wanadamu. Watu wameasi, watu wamefanya nini? Kila kitu wamefanya. Bwana asifiwe. Nitoe mwana wangu mtakatifu ambaye ni mmoja tu, tusingelikuwa katika uso wa ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Hata ungelikuwa vipi? Jiulize. Hiyo tu Yohana 1 mstari wa 8.
1 mstari wa 8. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
5 mstari wa pili
Mstari wa pili. Biblia inasema, mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa.
Tunafaa kutembea katika upendo kama vile yeye alitupenda sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafaa kukaa kwenye upendo vile alitupenda sisi kama wanadamu. Maandiko yanasema akatoa sadaka ya damu ikawe kama manukato. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Biblia inaongea tukae katika upendo kama vile alitupenda sisi, alafu akatoa sadaka ya damu kama manukato kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. So tukitaka kutembea vizuri katika maisha ya utakatifu, lazima tujue, je, tutatembea katika namna gani ambayo Unafurahisha yule mwenzako ambaye unatembea na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanarudi yanasema kuwa tusijifariji. Bwana asifiwe.
Amen.
Eti tunampenda Mungu na huku wale ambao tunao hatuwapendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unachukia huyo ambaye mnaye, ambaye mnatembea na yeye, ambaye mnakuja kanisa moja, ambaye mnaishi katika boma moja, alafu huko unajifariji kuwa unampenda Mungu. Kuna uwezekano? Bwana asifiwe. Kumbuka Mungu haujawahi kumwona sura yake. Bwana asifiwe. Unasema unampenda Mungu ambaye hata hujawahi kuona sura yake, wakati huyo jirani yako ambaye mnakutana na yeye kila siku haumpendi. Bwana asifiwe. Lazima kwanza tuanze na upendo kutoka mahala ambapo tupo, kutoka kwenye familia zetu. Bwana asifiwe. Hakikisha kwanza, je, hao watu tunaishi nao tunaelewana? Bwana asifiwe. Ndiposa utafute sasa upendo mwingine kutoka kwa Mungu. Mungu tayari anatupenda sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakupenda, ndio maana uko hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Asingelikuwa Mungu hakupendi, asingelikuwa hakupendi, usingelikuwa hai mpaka wakati huu. Kwa sababu gani? Mungu haezi akamlinda mtu ambaye hampendi. Bwana asifiwe.
Amen.
So lazima tutafute kwanza upendo kutoka kwa wale ambao watu ambao tuko nao pamoja. Sijui watu mnanielewa. Bwana asifiwe. Haina haja ya kuja hapa niwadanganye niwaambie ya kwamba tafuta rafiki ambaye ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Na wakati wewe jirani yako mnapitana hamsalimiani. Maandiko yanakataa. Ndiyo tunaye rafiki ambaye ni Yesu, lakini inarudi inasema kuwa lazima kwanza tutafute urafiki na wale ambao tunao, tuonyeshe upendo ule wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo inabakia assignment ndani ya moyo wako. Ujiulize, je, mimi ninampenda Mungu ndio, lakini watu wangu wa karibu ninawapenda? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu tunafaa kufanya kwanza, ndiposa sasa tukajiite kama sisi ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kuwa baada ya yote tutafananishwa na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Utafananishwa na Mungu vipi wakati hauna upendo ndani yako? Bwana asifiwe. Utafananishwa vipi na Mungu wakati huyo jirani yako hamsalimiani na yeye? Nani alikwambia Mungu ako na kinyongo na mtu? Kuniomba msamaha. Bwana asifiwe. Kuna watu tunafanya hivyo. Bwana asifiwe. Si mnaona kuingia mbinguni bado ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaona kama kuingia mbinguni bado ni ngumu, sivyo?
Sana.
Yaani wewe unikosee, alafu mimi nikuje kukuomba msamaha. Ng'ombe yako ikuje kule mahindi yangu, alafu nikuje kukwambia nisamehe, maana ng'ombe yako ni. Bwana asifiwe. Nani anaweza akafanya hiyo? Na hivyo ndivyo maandiko yanasema. Suluhisho ni kumwomba Mungu tu atupatie namna ambayo Zetu, kati yetu na watu wetu wa karibu. Bwana asifiwe. Vile tunaweza tukatafuta uhusiano mzuri kati yetu na wale watu ambao tunaishi nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio maana wa upendo ambao Mungu anazungumzia. Lakini bila hiyo tunafanya kitu bure. Bwana asifiwe. Na kitu hapo nilikuwa nikitafuta, lakini sijui kimejificha wapi, na sijui kwa nini. Chapter 13 verse 1.
Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Bwana asifiwe. Nijapokuwa nitazungumza lugha za malaika pamoja na wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha hata kama ukiwa mtakatifu vipi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikatangulia kuambia hata kama mtakuwa mnasalimiana na malaika. Bwana asifiwe. Na maandiko yamerudi yanasema kuwa hata kama utanena lugha gani, hata lugha ambao wanadamu hawaelewi, ni malaika peke yake mnaelewana nao. Lakini kama sina upendo ndani yangu, Bwana asifiwe, ni kitu bure. Ulimwengu wa sahihi watu hawapendani, watu wanajijali wao peke yao. Lakini tena ulimwengu huu huu ndio tumepata Wakristo wengi kwenye makanisa. Tunao, lakini upendo haupo. Maandiko yanasema tunafanyia kitu bure. Bwana asifiwe. Ni bora tukazungumzana ukweli, tukaambiana ukweli, tukaonyeshana hii ndio njia ambayo tutapitia ndio tufike kwenye Mungu anataka twende, kuliko tukuje hapa nikwambie fanya hivi na huyo jirani yako hamuelewani. Ni bora nikwambie ukweli ili kwamba hiyo kitu isije ikanihukumu mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana maandiko yanasema kuwa yule ambaye utajua kitu na ukamwona mwenzako anapotea, hiyo hukumu ni yako, utauliziwa. Bwana asifiwe. Sasa ikiwa mimi Mungu amenipatia huo ufunuo, alafu nikaona sitaongea, nikaamua kuficha, alafu hiyo makosa ukakutana nayo wewe, hayo makosa yatahesabiwa kwangu, si kwako. Maana kuna wengine wanafanya vitu hawaelewi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukafanya dhambi lakini hauelewi kama ni dhambi unafanya. Dhambi inahesabika wakati ambapo unajua hii ni kitu ninafanya ni dhambi, lakini unaendelea kufanya. Lakini kama unafanya dhambi na hauelewi, hiyo ni makosa, unafaa kurekebisha, si dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Mm.
Si unajua kuiba ni dhambi? Ama unajua kuiba ni vibaya, si ndio? Lakini hujui kama ni dhambi kwa sababu haukuji kanisani, si ndio? Unajua ni mbaya, si ndio? Uende ukaibe kitu cha mtu. Mimi Mkristo ninajua ukiiba ni dhambi, Biblia inakataa. Lakini wewe haujui kama ni dhambi, wewe unajua tu kuiba ni mbaya. Alafu uende uibe hiyo kitu, haujafanya wewe dhambi, umefanya makosa, maana haujui na haujaiambiwa. Lakini ile siku utafahamu kuwa kuiba ni dhambi, alafu uende ukaiba, hiyo ndio siku utaanza kufanya dhambi.
Amen.
Nimepotea njia.
Uko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimepotea njia, sivyo?
Hapana.
Dhambi inaanza kuonekana wakati ambapo unajua kile kitu ambacho unakifanya ni kibaya. Hapo ndipo dhambi inaanzia. Nikimpiga mzazi wangu ni vibaya, lakini sijui kama Biblia ni dhambi, lakini nimempiga. Bwana asifiwe. Nimehesabiwa makosa, ninafaa kurekebishwa. Sasa nikiambiwa hii kitu umefanya ni mbaya, Bwana asifiwe, ndipo sasa siku ingine nikirudia nitakuwa ninafanya dhambi, lakini kwa wakati huo nina makosa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So heri sisi tuambie ama tuongee, tujue ya kuwa hata tukifanya nini, kama upendo hauko ndani yetu, hakuna sehemu tunaenda. Sisi ni mbolea ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Na hayo matendo yatakufuata wewe. Jumapili tukawa tunajifunza hapa kitu fulani, mpaka nikajiuliza, oh, kumbe mambo yako hivyo. Nilikuwa ninajiuliza, je, mtu akifa huenda kupitia shida na mara hiyo hiyo ama husubiria siku ya hukumu? Bwana asifiwe.
Amen.
Jumapili kuna jibu nilipata, sikuuliza, ila kwa sababu ya mafunzo nilipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tulimuona Ibrahimu na yule tajiri walipokuwa duniani vile ilianza, lakini baada ya kufa tajiri alienda kwenye mateso hivyo hivyo, kumaanisha hakuna kutubu kwingine baada umeshatoka kwenye ulimwengu wa kawaida. Hakuna sehemu nyingine utakayoenda kutubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nikasoma kitu kingine, kumbe ukienda pale bado unajua kitu kinaendelea duniani. Maana tunamwona yule tajiri alianza kutumana, nenda uambie ndugu zangu wafanye wema, wasije hapa penye ambapo nipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini malaika akasema ya Ibrahimu akamwambia hawezi kurudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala siwezi nikatuma mtu yeyote. Kwa sababu gani? Pale duniani wapo watu wanawaambia. Akarudi akasisitiza zaidi ya kuambia, akamwambia hata kama nikituma mtu kutoka kwenye wafu aende awaambie, kama hawataki kusikia hawezi wakasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
So wale watumishi ambao unawaona hapa wanakwambia acha hii, hao ndio watu ambao Mungu amewatumia kwa sababu yako ama kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Usije ukasubiria ati mtu atakuja atoke wapi akuja akwambie. Huyo ndio Mungu amesimamisha akwambie. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuwa aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuwa aje? Hamutaelewa, sivyo? Lakini lazima tuambiane ukweli. Kanisa lazima likue kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tutembee katika utakatifu na tukijua sehemu tunaelekea. Tusifanye vitu tukiangalia sehemu ambayo tumesimama. Angalia, je, baada ya kutoka hapa ninaenda wapi? Bwana asifiwe. Ikiwa nitasimama hapa ninaangalia sehemu ninasimama, alafu nikaamua kutembea, ina maana nitaanza kujikwaa kwa viti nikitembea, si ndio? Lakini nikija nisimame hapa niangalie sehemu ninaenda, leo ukiisha niambie, sababu vitabu ni mingi, mambo si mazuri.